Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alimteua Balozi Seif kushika wadhifa huo kwa mujibu wa uwezo aliopewa chini ya kifungu cha 39(2) cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Uteuzi wa Balozi Seif Ali Iddi ni uteuzi wa pili kwa Mheshimiwa Rais tangu alipoapishwa Alhamisi iliyopita kuanza kipindi chake cha pili cha uongozi wa awamu ya saba.
Mimi Balozi Seif Ali Iddi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kutumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kwamba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hafla ya kumwapisha makamu wa pili wa rais ilifanyika Ikulu Zanzibar. Ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali wakiongozwa na Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zubeir Ali Maulidi, Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Omar Othman Makungu na Mwanasheria Mkuu Mheshimiwa Saidi Hassan Saidi pamoja na viongozi wa dini. Balozi Seif Ali Iddi anashika wadhifa huo kwa mara ya pili. Mara ya kwanza aliteuliwa mwezi Novemba 2010 na kushikilia hadi kumalizika kipindi cha miaka mitano ya kwanza ya uongozi wa awamu ya saba kufuatia uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 20 Machi 2016. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.